Bana basi. Angel. Yaani mpaka sasa hujavaa uniform ya kazi?
Yeah, nitavaa tu. Nimeagizwa mara moja hapo mbele na bosi.
Ah, okay. Penelanda mke wangu, vipi kulikoni hapa?
Ndio wazee wangu, nimekuja kuwasikiliza.
Nataka uniambie yule mwanamke uliyekuwa naye hotelini ni nani?
Lakini baba, wala hakuna kitu chochote hiki.
We nitakupiga. Nitakupiga.
Lakini baba, Halo?
Masailo. Uko wapi?
Niko huku kwa wazee huku.
Aise, hebu njoo mara moja hapa FM Hotel bwana. Kuna issue bwana.
Kuna nini kwani?
Yaani hapa nishavurugwa. Kama kuna uwezekano njoo haraka rafiki yangu, njoo haraka yani.
Sawa. Sawa, nakuja sasa hivi.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Okay. Baba, sorry. Sorry.
Wewe.
Baba Masa, unamwona? Ameshaenda kwa wanawake zake. Hivi hizi tabia kazitoa wapi Masailo huyu jamani? Yaani huyu mtoto huyu mimi anavyonikera mimi. Yaani mimi nachukia, yaani nimeshachoka baba Masailo. Nimechoka mimi. Yaani nakwambia hivi mume wangu, huyu mwanawe usipokaa naye sijui kitatokea nini jamani.
Machata rafiki yangu, vipi tena pombe?
Niache tu niende kunywa pombe ndugu yangu.
Sasa shida nini?
Mimi nikuta na bonge la balaa hapa. Mke wangu na mke wako wamenikuta hapo.
Ehe, ikawaje?
Wewe unamfahamu Angel?
Angel, si huyu secretary wa hiyo hoteli?
Huyo huyo.
Namfahamu ndio.
Mimi nimetoka zangu huko. Nimekutana na Angel njiani. Akaniomba lift. Nimekuja naye mpaka hapo ofisini kwake. Na lengo langu nionane na meneja na mazungumzo naye. Ile kutoka tu ndani, nafika tu mlangoni, nakutana na mke wako na mke wangu.
Na wewe ulikuwa na Angel.
Moto leo niwashie hapa.
Kwa hiyo umefumaniwa?
Hizo tabia nimezianza lini? Kwa nini mgeni na mimi?
Si umefumaniwa?
Mimi nimetoka ndani, nilikuwa natoka. Nafika nje mlangoni nakutana nao.
Yaani nilokuta wewe ndio kama nilonikuta mimi ujue.
Haswa?
Hamna shida. Kwa hiyo wanawake wako wapi sasa?
Si ungeona hapo? Hawapo, washaondoka.
Wameondoka wote?
Wote washaondoka.
Lakini hamna shida rafiki yangu. Unajua haya maswala tutaweka sawa yataisha. Wewe relax. Kunywa pombe hivi sio suluhu za wako kuisha. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo na mimi sasa matatizo yalivyonikuta ile mwanzo kule, ningekuwa ninywe mapombe manini manini, lakini mbona mimi nilikuwa nimerelax, nimechukulia poa, taratibu natafuta suluhu nitaipataje. Stop kunywa pombe. Kila kitu kitakaa sawa. Wewe niamini mimi rafiki yako.
Dacholo, unajua ni jinsi gani naumia?
Najua ni namna gani ulivyoumia. Najua ni jinsi gani unavyojisikia. Binafsi nimeumizwa sana na hili tukio. Lakini Penelanda, ngoja nikwambie kitu. Lazima tufanye kitu juu ya hili. Hatuwezi kukaa kimya. Na ninachotaka kukwambia, mimi naelewana sana na mama mkwe wangu. Kwa hiyo naamini tukimshirikisha hili jambo, atatupa mawazo mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo wala usijali. Punguza hasira ulionayo.
Dada, naumia. Unajua jinsi gani alivyoniaga? Eti sijui naenda kuongea na rafiki yangu Masailo, amegombana na mke wake, sijui akasuluhishe kesi. Dada, kumbe yuko hoteli anakula starehe na malaya zake. Inaniuma, siwezi kunyamaza.
Najua ni jinsi gani unavyojisikia na ninajua ni namna gani ulivyoumizwa na hili tukio. Binafsi nimeumia sana sana sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja Penelanda, punguza hasira, kila kitu kitakaa sawa. Pole sana Penelanda. Lakini kama nilivyokusihi, punguza hasira, kila kitu kitakaa sawa, ili jambo litaisha. Niamini. Naomba unielewe. Unanisikia? Kuwa nami.
Chiwelo mke wangu. Saizi usiku umetoka wapi?
Au maswali toka lini tumeanza kuulizana hivi?
Sio tumeanza kuulizana toka lini? Saizi hivi unasikia wewe nilivyokaa nje hapa?
Kwa tatizo ni kukaa nje. Kuna shida gani hapo?
Fungua si unayo wewe? Mimi naingiaje ndani sasa?
Kwa shida ni ufunguo. Subiri nikupe ufunguo.
Mke wangu, ndio tumefikia huku. Huku ndipo tulipofikia sasa hivi.
Lakini mbona sielewi?
Uelewi nini? Unataka kuniambia kitu gani? Hizi zinakuwaga tatu. Hizi ngapi? Mbili. Moja iko wapi? Unanilipizia kisasi? Unanilipizia kisasi bandia?
Masailo, hata sijui imefikaje kwenye pochi yangu jamani.
Ha! Sawa. Nashukuru sana. Hamna shida. Si unalipiza kisasi? Naomba funguo. Thank you mama. Asante sana. Tena Chiwelo, unachonifanyia ukija kugundua, utakapokuja kugundua, hey, hamna shida.
Tayari?
Tayari.
Tani.
Karibuni. Karibuni, ingieni. Piteni mkae.
Shikamoo.
Marhaba, habari za huko?
Shikamoni.
Marhaba, habari za huko?
Nzuri.
Hebu kwanza tuanze Masailo na mke wako. Nani aliyemkosea mwenzake?
Lakini
Hebu wewe na Machata, Nani aliyemkosea mwenzake?
Yaani
Si
Mbona mnajitafuna sana? Mtang'ata ulimi bure. Sikilizeni. Mnatuona mimi na baba yenu hapa. Tumeishi miaka mingi mpaka ninyi mmekuwa hivi. Tumeishi miaka mingi, tumekwaruzana. Sio kwamba tulikuwa hatukwaruzani, tunakwaruzana, lakini tunaongea yanaisha. Msituone hivi. Tumekwepa mishale mingi sana. Mna bahati. Ninyi ni marafiki. Angalia wewe Masailo na rafiki yako Machata. Mmepangiwa kazi sehemu moja. Hamuoni kama ni bahati hiyo? Hebu kwanza wewe niambie, kile kitu kilichokutwa kwenye handbag yako ni sawa ulikitumia ni cha kwako au ilikuwaje?
Hapana mama, sio cha kwangu na wala hata sijui kimefikaje kwenye handbag yangu.
Fundi TV aliyekuja nyumbani kwako ilikuwaje?
Mama, mimi yule fundi TV nilimuita tu anirekebishie TV pale nyumbani kwangu. Hakuna chochote kilichoendelea mama.
Unaweza ukanielezea vizuri ilikuwaje wewe nawe kule hotelini?
Jamani, msema kweli mpenzi wa Mungu. Na mimi naomba niongee ukweli. Kiukweli ile siku ya tukio mimi nilikuwa barabarani na gari yangu. Katika pitapita nikawa nimekutana na yule msichana, na ukizingatia yule msichana ninamfahamu, anapofanya ile kazi bosi wake ni rafiki yangu ambaye ndo meneja wake. Lakini cha kushangaza, baada ya kufika pale, zile tuhuma, hakuna ukweli wowote ambao unaendelea baina yangu mimi na yule msichana. Huu ndio ukweli wangu jamani.
Masailo, hebu uniambie vizuri kabisa kile kitendo tulichokiona pale hotelini. Tulipokuja siku yetu tukakuta mimi na mke wangu. Hebu niambie ilikuwaje?
Mama, yule binti ni mdogo wake na rafiki yangu hapa Machata. Siku ile alikuwa ametingwa sana na kazi, kwa akaniagiza mimi niende nikampokee. Lakini hiyo siku inasemekana wifi yake hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo akaomba mimi niende naye hoteli ili kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Sasa ndo mpaka siku ile pale nyinyi mkanikuta, lakini hakuna kitu chochote. Siwezi kuongea uongo babangu.
Nyie vijana wa siku hizi nyie, nimekaa hapa na wasikiliza, hata sielewi mnachoongea. Hivi kweli hakuna hata mmoja anayethibitisha? Mnashindwa hata kujieleza. Hamwezi kuishi kwenye ndoa kwa maneno ya kusikia. Hamwezi kuishi kwenye ndoa kwa kuambiwa, kwa kutegeana tegeana. Mkifanya mchezo, mkiishi kwa kusikia bila kuhakikisha, bila kujua, hamtaishi na ndoa zenu. Nani anathibitisha kwamba na mwenzake ni mbaya? Ni watoto, ndoa sio kitu cha mchezo. Hakuna chochote hapa ambacho kinaonekana kina msingi kwenu. Kwa hiyo ninachopenda kuwashauri, muwe makini. Msifikiri kwenye ndoa kuishi ni kitu cha mchezo. Kuanzia sasa nawaagiza mkaishi vizuri na kwa amani kwenye nyumba zenu. Kila mtu aondoke na mke wake, mwende kwenu. Mnatupotezea muda na sisi tuna mambo ya kufanya na mke wangu hapa. Ndoa hazijaribiwi. Safari njema.
Na tusisikie tena mnakuja kutuambia tena kesi zenu, hatutaki kuzisikia. Mume wangu, hawa watoto unaona wanavyotuchezea akili? Jamani. Mpaka yani mwenyewe nimejiona mjinga mume wangu.